Rais Uhuru Kenyatta tayari ndio huyo ameingia katika ubalozi huo wa Muthaiga. Wacha tuone na tusikie ni kipi ambacho kinafanyika pale ambapo anatia sahihi kile kitabu cha rambirambi. Na ni Rais Uhuru Kenyatta huyo ambaye anaendelea kutia sahihi kitabu kile cha rambirambi ambacho kimewekwa pale katika ubalozi wa Tanzania hapa nchini Kenya, ambapo pia ataweka ujumbe wake kwa warambirambi katika kitabu kile, ambapo rais anaandamana na viongozi mbalimbali ambao pia watakuwa na fursa ile ile pia ya kuweza kupeana ujumbe wao na kuweza kuandikisha. Nilikwambia kwamba awali rais alimtaja hayati Rais John Pombe Magufuli kuwa kiongozi shupavu ambaye alijitolea na alikuwa mwana wa Afrika aliyetetea maslahi ya Waafrika, ambaye alikuwa anaamini kwamba Waafrika wanaweza kutengeneza suluhisho zao kupitia suluhu zao wenyewe bila kutegemea mataifa ya nje. Amekuwa mstari wa mbele katika kufanya mageuzi mbalimbali kule jijini Dar es Salaam, ikiwemo ni kubadilisha miundo mbinu, miundo msingi, barabara, mwendo kasi ambazo zinaonekana kule Dar es Salaam, barabara za juu kwa juu wenyewe wanasema, ili kupunguza msongamano katika jiji la kibiashara lile la Dar es Salaam, vile vile kufungua kampuni kadha wa kadha, vile vile kuimarisha sekta ya uchukuzi ikiwemo kuiboresha ile sekta ya usafiri wa angani kutumia Tanzania Air ile ambayo alihakikisha kwamba imepata ndege kadhaa mpya ili kuhakikisha kwamba inaboresha shughuli zake. Ni kiongozi ambaye wengi wanasema kwamba kazi aliyoifanya itaonekana kwa miaka na miaka. Wengi watalikumbuka jina la Dr. John Pombe Magufuli wakati watakapoingia Tanzania, watakuwa wanalikumbuka kwa ile miundo mbinu na miundo misingi ambayo imewekwa katika taifa lile la Tanzania. Si hayo tu, alikuwa pia kuna ushirikiano na taifa la Uganda ambapo kutengenezwa kwa bomba la mafuta, na katika hivi siku za karibuni ambayo alikuwa anafaa kwenda kutia sahihi mikakati ya mwisho kabisa ambapo naam, Rais Uhuru Kenyatta yupo katika ubalozi wa Tanzania humu nchini ambapo anakutana na Balozi Daktari Steven Simbachawene ambaye ndiye balozi wa taifa hili la balozi wa Tanzania humu nchini Kenya, na atakuwa anapiga gumzo kidogo, anazungumza na Rais Uhuru Kenyatta ambaye atakuwa anampatia rambirambi za Kenya, anampatia pole zake za Wakenya, hususan wakati huu ambapo taifa hilo linaomboleza kuondoka kwa Rais hayati John Pombe Magufuli. Tusikize. Naona hatupati sauti vilivyo pale, lakini Rais Uhuru Kenyatta tayari anazungumza na balozi. Ni makazi yale ya ubalozi wa Tanzania humu nchini ambapo anaongea na balozi wa Tanzania humu nchini ambaye ni Daktari Steven Simbachawene ambaye yuko pale na rais. Kama tunavyoendelea kuzungumza ni kwamba anapeana rambe zake. Tunasubiria kwamba baada ya kutoka katika kikao kile na balozi Daktari Steven Simbachawene atakuwa anahutubia taifa pia kuweza kutueleza ni kipi ambacho amepeana ama mikakati yake ama mipango yake ni ipi kuhusiana na mazishi haya ambayo yataandaliwa siku ya Ijumaa kule Chato katika jimbo la Geita. Naam, tusikilize.
Na pia sisi zote kama watoto wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunajua ni uchungu mwingi ambao umepamba Tanzania mzima na hata pia hapa sisi kwetu tuko hivyo hivyo. Ni majonzi na masikitiko mengi kwa sababu alikuwa ndugu wa dhati, na Tanzania na Kenya ni kama ndugu mapacha.
Yale ambayo yanatendeka Tanzania, hata sisi hapa kwetu inatugusa, na sisi tuko hapa kuonesha solidarity yetu na wenzetu wa Tanzania na kuungana pamoja na jamii ya hayati Rais John Pombe Magufuli na wananchi wote, na tukasema hatuwezi kukosa kuja na kuonesha umoja wetu nanyi wakati huu mgumu. Kwa hivyo balozi, kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wale wote ambao tuko hapa na Wakenya wote, pokea hizo rambirambi ambazo kupitia kwako imfikie Rais Suluhu Hassan. Mwambie tunamuombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu, lakini ajue pia ako na ndugu zake ambao wamesimama naye, wanamuombea, na tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba kazi njema ambayo ndugu yetu alianza itaendelea na uhusiano wetu pia utaendelea kuimarika kulingana na vile tumekuwa kutoka tupate uhuru wetu kama nchi Tanzania na Kenya. Hatuwezi tusahau hata huko mbele, wakati rais wa kwanza Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema ya kwamba yeye ako tayari kusimamisha uhuru wa Tanzania mpaka sisi zote tupate uhuru wetu, na hakuna ishara ingine ya undugu isipokuwa hiyo. Na huo uhusiano kutoka wakati huo mpaka sasa umeendelea, na jukumu letu ni kuendelea kuimarisha na kuhakikisha ya kwamba tumeupatia nguvu na watu wetu waweze kupata maendeleo ambayo ni haki yao. Kwa hayo machache, labda wenzangu waanze na spika wa bunge la kitaifa, spika wa Senate, alafu nimpatie Mama Mwilu, mkuu wa mahakama.
Kwa machache mno, kwa sababu nataka kujiunga na yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema kwamba pia sisi kama bunge, kama vile labda mlishuhudia, tulitenga wakati saa nzima kuomboleza kifo cha rafiki yetu hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa vile sisi na Tanzania tumekuwa tukifanya kazi pamoja, na vile nilisema mimi pia kawaida mara kwa mara huwa natembelea Tanzania nikiwa mgeni wa mwenzangu Spika Job Ndugai, na kwake pia tumemtumia risala zetu za rambirambi. Asante sana, tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana.
Basi asante sana Mheshimiwa Rais. Balozi, pia kwa niaba ya Bunge la Senate pia tunataka kutuma rambirambi zetu. Tumekuwa kwenye mapumziko, lakini najua tunarejea siku ya Jumanne na tutampatia Mheshimiwa Rais ambaye ametuacha heshima zake kabisa, tuweze kuomboleza na taifa la Tanzania. Vile Rais amesema, tumekuwa marafiki na hii ni njia ya sisi wote tunapitia. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa muda ambaye ametupatia kuwa na Mheshimiwa Rais, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tutaendelea kusimama pamoja. Asante sana.
Labda mubadilishane ndio apate kuonekana pale.
Kwa rais wetu na kwa wewe ndugu balozi, kwa niaba ya idara yote ya mahakama ya Kenya na the entire justice system, poleni sana kutoka kwetu. Ndio njia ambayo lazima kila mmoja wetu apitie, Ni ngumu inapotokea, lakini hakuna njia nyingine. At least sio ile mimi najua. Your president alikuwa mtu mshupavu, a strong guy, mtu ambaye hakuleta mchezo kazini na alitaka mambo yafanyike. Amemserve Mungu wake. Nilimwona kwa kanisa, alikuwa Mkatoliki kama mimi, na labda ni mipango ya Mungu. Amekufa wakati wa Lent, wakati ambao sisi Wakatoliki tunaitwa tujikatae, tutubu dhambi na turudi kwa Mungu. Mungu amrehemu. Watanzania ndugu zetu, muwe na nguvu ya kuvumilia hiki kifo, tukijua kwamba sote njia ni ile ile. Poleni sana.
Labda mpate nafasi mniletee kitabu waweze kusaini. Hapana, labda kwanza waweke sahihi kwanza alafu.
Naam, ni shughuli hiyo ya kutia sahihi ambapo sasa hivi unayemwona hapo ni Spika Justin Muturi, spika wa bunge la kitaifa, ambapo anaendelea kutia sahihi kitabu kile cha rambirambi. Awali tumemwona Kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu pia akitia sahihi. Ken Lusaka ambaye ni spika wa seneti pia yuko pale katika zile hotuba zao ambapo ama katika jumbe zao za rambirambi kwa balozi wa Tanzania Bwana Steven, ni kwamba Spika Justin Muturi amesisitiza kwamba bunge lilitenga muda kuomboleza kifo cha Magufuli, ingawa umemtaja kwamba Tanzania ni rafiki mkubwa katika masuala ya bunge, wameshirikiana pamoja katika shughuli za bunge, na spika wa bunge kule Tanzania akisema kwamba bunge limeweza kupeana rambirambi zake moja kwa moja kwa spika wa bunge la Tanzania. Vile vile Ken Lusaka akisema kwamba hii kifo ni njia yetu sote na ni wakati ambapo tunafaa tushikamane, akiomba Tanzania kushikana na pia akiwapa rambirambi zake. Philomena Mwilu ambaye ni kaimu jaji mkuu pia amesema kwamba akipeana rambirambi za idara ya mahakama amemtaja mwenda zake hayati John Pombe Magufuli kuwa mshupavu, mchapakazi ambaye anasema hakutaka kuona ulegevu tepetevu katika idara yoyote katika taifa lile. Vile vile alikuwa mcha Mungu, akisema kwamba akitaja kama Mkatoliki mwenzake amekufa katika wakati ambapo Wakatoliki wapo katika kile kipindi cha kuomba, cha kuabudu katika siku 40 ambapo huwa wanafunga kinachofahamika kama Lent. Amesema pia amefanikiwa katika kipindi, amefariki katika kipindi muhimu, akiwatakia Watanzania wawe na nguvu na kuvumiliana katika wakati wa kifo hiki. Rais Uhuru Kenyatta naye katika ujumbe wake akisema kwamba uhusiano wa Kenya na Tanzania haukuanza jana ama juzi, ulianza toka enzi ya viongozi waanzilishi wa mataifa haya Julius Kambarage Nyerere, vile vile Rais Jomo Kenyatta, ambapo walishikana, akisema kwamba Julius Kambarage Nyerere alijitolea kwamba akisema kwamba hatakubali Tanzania kupewa uhuru wake ikiwa bado kuna mataifa ambayo ya Afrika Mashariki ambayo bado yanaendelea kukaliwa na mabeberu, akisema kwamba ushirikiano huo ambao umeonekana na viongozi hao wa awali na mpaka viongozi wa sasa hivi utaendelea kushinikizwa na utaendelea kusonga mbele, akiwapa rambirambi zake pale Rais Uhuru Kenyatta akishikilia kwamba kuimarika na kuzidi kuimarisha uongozi na vile vile ushirikiano baina ya mataifa haya mawili ambayo ni mataifa jirani ambayo yanapakana kwa ukubwa sana na yanashirikiana katika shughuli mbalimbali. Tusikilize kile kinachoendelea tena pale.
Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Seneta Bunge la Seneta Bunge la National Assembly, Waheshimiwa mawaziri, kaimu jaji mkuu na viongozi wote ambao tuko hapa. Kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuja kutupa pole sisi Watanzania katika hichi kipindi kigumu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mama Samia Suluhu, ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kutupa pole, kutoa salamu za rambirambi ambazo ulizitoa kupitia televisheni ya taifa. Tunafarijika sana kwa kuweza kutufariji katika kipindi hiki. Sisi Watanzania tumefarijika sana kwa salamu zako. Vile vile tunashukuru sana kwa kuonyesha ukaribu na undugu wetu kati ya Tanzania na Kenya. Uliamua kuwa na maombolezo ya siku 7, bendera kukaa nusu mlingoti. Watanzania kama wanachama wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hiyo imetufariji na kutuonyesha kwamba sisi Watanzania na Wakenya ni kitu kimoja. Tumempoteza Mheshimiwa Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Kenya, rafiki wako wa karibu. Katika kipindi hichi kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha ule upendo wa serikali, upendo wako kwa wananchi wa Tanzania, upendo wako kwa ujumla katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru kwa Spika wa Senate, kwa Spika wa National Assembly, kwa mawaziri wote, kwa kaimu jaji mkuu kwa salamu na maneno mazuri ya kutufariji ambayo mmeweza kuyazungumza hapa leo.
Yanaonyesha namna gani sisi Watanzania, wa Kenya ni watu ambao ni ndugu wamoja, ni majirani. Kama ulivyozungumza Mheshimiwa Rais, undugu kati ya Kenya na Tanzania ni undugu wa kihistoria toka nchi zetu zinapata uhuru. Marehemu Rais Kenyatta, Jomo Kenyatta, marehemu Rais Julius Kambarage Nyerere walikuwa ni watu ndugu wa karibu. Kwa kitendo ulichofanya Mheshimiwa Rais cha kuwa karibu katika kipindi hichi kigumu ambacho sisi tuko bado kwenye maombolezo, tunatoa shukrani sana, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nitafikisha salamu ulizotupa siku ya leo. Na kwa machache hayo Mheshimiwa Rais, ningependa kusema tu upendo huu tulionao uweze kuendelea miaka na miaka. Sisi Watanzania wote na Wakenya wote ni ndugu wa moja. Kwa hayo maneno machache Mheshimiwa Rais, ningependa kushukuru. Asante sana.
Asante. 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 Well, once again, poleni sana, yeah? Na tutaendelea kuwa pamoja. Kutoka hapo tuweze kupata picha moja kwa moja ya makumbusho.